Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tumekuja mbele yenu, tunaenda kuongelea topic ya dilemma ambayo mimi na wewe nafikiri wote tumeshapitia. Nafikiri kila mtu, hata mtoto mdogo Rebecca anakuwa na dilemma, akiona pipi, akiona na chocolate huku anawaza niende huku nikachukue huku, unataka nini? Yeah?
Kali anakuambia nipe vyote.
Gen Z hizi.
Nipe mm.
Lakini kabla hatujaenda deep kwenye hii topic yetu kwenda kuidiscuss, kwanza tunataka tuseme asante Mungu, asante kwa Sister Jane ambaye all the way from Tanzania akaamua kutuvalisha leo. Rebecca fanya hivi ionekane, ehe, ni same thing. Sema kwangu taa kidogo inaonyesha imeng'aa, lakini tunamshukuru Mungu, tunaomba Mungu aendelee kukujaza na kukuongezea pale ulipopunguza, kututengenezea hizi t-shirt. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunamuona Mungu alivyo mwema. Mungu akubariki sana na mbarikiwe wengine wote ambao mtagusa, hata vitenge tunavaa, no problem,
Unaomba nani, unashukuru kabla.
tunajifagilia.
Mm.
Anyway, sasa hii mambo ya dilemma, kwa kusema kweli, nafikiri kuna vitu vingi vinaweza vikamfanya mtu akafika kwenye dilemma. Hebu ongea nawe kidogo Rebecca.
Viko vitu vingi bwana, lakini mimi mwenzenu yamenikuta hivyo. Nilipata tiketi ya gari tena tiketi hizi moja nimechelewa dakika 18, moja dakika 13, faini paundi 100 mia mia, yaani kwa mwezi zikutoke paundi 200 jamani, alafu zimekuja siku moja. Kwa hiyo nikawaza nikasema, you know what, mimi huyo nilipe 200 kwa sababu gani? Wakati mi naweza nikasema jamani, mi niko kwenye madawa mengi, siku hiyo dawa zimenifanya cha kunifanya, wakiniambia vyeti, nikivitoa vyeti tu wenyewe wanaogopa, na ambayo ningeweza kuget away, lakini wakati na feel hiyo form tena, nikamwambia huyu bibi, nikamwambia naye akaniambia haraka haraka, kwa hiyo unataka kumkosea Mungu?
Alafu baadaye tena nikakupa ushauri wa kumkosea vile vile, yaani una shida wewe.
Alafu kaanza kunipa ushauri huo huo. Alafu wakati unanipa ushauri nimeshangaa unaniambia vile vile ambavyo mimi nilikuwa nimeshaanza kuandika.
Maana mwanzo ulivyosema tu hivyo nikakwambia, kwa hiyo unataka kumkosea Mungu, inabidi ulae. Lakini anyway, yeah, hizo ndio dilemma.
Basi baadaye nikakaa nikawaza, nikasema ndio hii alisema, kasema haraka haraka pale umemkosea Mungu. Unajua ile wazo la kwanza mara nyingine ndo right eh? Mara nyingi sana wazo la kwanza.
Yeah,
Kwa hiyo nikasema hii ndo dilema yenyewe sasa. Do I trust God? Oh, na unataka nimpendeze Mungu au unataka kujipendezesha mwenyewe hiyo hela ndo Christmas inakuja. Baadaye nikaona you know what? Let me pay, God will provide. Kwa hiyo hiyo imetufanya ndio mimi najua tuongee tuseme jamani, kumbe vipo vitu vingi tu saa nyingine especially hapa UK. Mimi naona UK Joy, hii nchi imejengwa kwa uongo, usipodanganya vitu vingi upati.
of course kabisa. Yaani system ya nchi hii naweza nikasema hivi, kwa sababu wao initially walikuwa wakweli sana. Unajua wazungu nature yao sio ya kudanganya danganya hii. Ujanja ujanja huu wa black ifanye iseme ni blue, blue iwe pink, hawanaga hizo.
Yeah. Mm.
Lakini nafikiri hawa sisi wakuja, watu waliokuja ndio kama yale ya Yakobo na mke wa Yakobo kaondoka na miungu yao, nao wamekuja na mambo yao. Watu wengi wanadanganya. Kwa hiyo misingi ilivyowekwa ni lazima udanganye kupata hicho unachotaka kukipata. Unaona? Na most people kweli, ndio maana unakuta sasa mimi nikiangalia hapa, lakini nasema hivi, haijaanzia Uingereza tu, ndio haya mambo tena ya Ibrahim, misingi ya kule nako ilikuwa shida vile vile.
Mm.
Akafika nako akasemaje? Wewe Sara, bora sema wewe dada yangu, usiseme ni dilemma ile, kwa sababu alikuwa na wasiwasi kwamba asije akauawa.
Mm.
Kwa hiyo kuliko bora ni uawe.
Mm-hmm.
Nilimsikia juzi mtumishi mmoja anaongea vizuri sana kuhusu hiyo, akasema Ibrahim alitaka kumkosea Mungu kwa sababu ya hofu. Kwa hiyo akaa kwenye ni hofu ya akaa kwenye dilemma ya nikiingia tu hivyo akajua hivyo ataniua, kwa hiyo ni bora.
Ni hofu. Mm. Mm.
Ndio akasema imagine alikuwa okay kuacha mke wake achukuliwa kazini na mfalme, kwa sababu ilikuwa mfalme akikuchukua inakuwaje? Yeah?
Anamuoa. Mm.
Akuchukue aidha akunyang'anye moja kwa moja au amchukue awe mke wake, wewe ukae, sijui ndo angeanza kutafuta mtu mwingine, unaona?
Kwani wanaume wanaonaga shida kutafuta mtu mwingine?
Lakini
Ni hiyo topic nyingine.
hiyo sio shida zao. Umeona? Kwa hiyo Hivyo. Kwa hiyo unaona hiyo yote ni dilemma. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mtu uko kwenye dilemma kwa sababu tu ya nini? Ya hofu. Eh?
Ni hofu.
Au ndio hivyo kwa sababu ya kuogopa kupoteza. Kama wewe umeogopa kupoteza paundi 200.
Yaani mimi nimeogopa kupoteza, nimeogopa bajeti yangu ya mwezi wa 12. Si unajua mwezi wa 12 una mambo mengi wewe. Mpaka Januari huko. Maana sisi tunamaliza kazi next week, haturudi tena mpaka Januari.
God will provide.
Umeona? God will provide.
God will provide. Na unaweza ukakuta hata you won't need money that much.
Umeona?
Umeona? Kwa hiyo dilemma imetokea kwa watu wengi. Wengi sana. Ukiangalia mtu anawaza hivi, niende nichukue hiki au nisichukue hiki. Na hii dilemma inafika mara nyingine mpaka hata kwenye mambo ya ndani ya family. Mtu anataka, anaona mchumba huyu, jamani, huyu mkaka tall, black and handsome.
Lakini huyu hapa, yani ndio Mungu, yani ndio ni Mungu ananiambia huyu.
Huyu hapa ananiambia, ngoja sasa, alafu inakuwa shetani naye hana adabu. Anaweza sasa akakuwekea huyu mzuri akawa labda hata na pesa. Alafu yule anayeonekana mwenye sura special akawa na Mungu.
Ndio hivyo.
Sasa chagua, unamtaka mwenye Mungu ambaye mtaishi vizuri kwa amani, au unamtaka huyu ambaye mkipita naye kila mtu anageuka alafu baadaye anakupa stress? Ni dilemma hiyo.
Au mimi kuna mtu namfahamu, wachumba wawili, mmoja hiyo ndio tall black handsome, ana hela, mwingine kimo, wanakuambia hamna mtu mfupi yani, lakini kimo kimeenda, ameendea chini kidogo, lakini ana akili ya pesa.
Chini kidogo,
Unachagua nini? Kwa hiyo hapo unamkuta watu wengi wanachagua ile ile sura. Sasa mkienda ndani ndio bibi yake mama aliwahi kumuuliza mamangu mdogo kumwambia hivi, utakula sura yake?
Lakini unajua bado naweza kusema hivyo ni nini, Rebecca, eh? Ukiangalia hivi vitu vyote bado vinatokana na nature ya mwanadamu, kwa sababu hata Eva alipoliangalia tunda alisema tunda linaonekana la kupendeza macho.
Zuri kwa macho.
Kwa hiyo kinachokuwa kinatuponza ni macho, umeona?
Macho, tamaa.
Kwa hiyo macho yanapoona yanaingiza tamaa, tamaa inapoingia inaanza kuingiza vingine. Kwa hiyo ni macho tu, alafu kikitokea na kingine sasa hofu.
Na tamaa inazaa dhambi, tumeambiwa.
Tamaa inazaa dhambi, kwa sababu ukishaona sasa unaanza kucalculate. Sasa yule ndio hivyo hivyo unakuta mwingine kaolewa vizuri, lakini kwa sababu yuko kazini na anataka apande cheo, bosi anamwambia okay, kwani ukidanganya mume wako atajua eh? Danganya upate hivi.
Au mke wako
Au wasichana wadogo amemaliza shule anatafuta kazi, eh? Yaani unajua dilemma ziko nyingi, na hii yote tunataka kusema ni mitego ambayo ina nini, inatokea ambayo ina nini.
inatupata kila siku.
Mimi nakumbuka wakati nimeenda nikaanza kazi ya uandishi wa habari, nilipata shida sana kwa sababu I was so young.
Young.
Kwa hiyo naweza nikasema I was young and pretty kipindi hicho, at least hata ukisimama inajulikana kichwa kiko wapi. Unajua sikuwa mnene hivi, kwaona mimi nilikuwa na kashingo. Yaani kuna zile picha sinakumbuka nikionyeshaga nasema ka hivyo, kumbe mimi nilikuwa na shingo. Hmm? Kwa hiyo kashingo kalikuwepo, umbo lilikuwa nini, eh? Kwa hiyo kila nilikokuwa nakwenda, usipopata shida ya kuambiwa nini ni njoo, mimi nitakupa kazi lakini tufanye hivi, lakini kila ukikataa kazi umefukuzwa. Lakini unajua nataka nimpe binti labda moyo mmoja kwamba kwanza unapofukuzwa hizo kazi au unazokosa hizo kazi, mbele ndio kunakuwa na better way, opportunity.
Opportunity.
Hivi na maana ningekuwa nimeng'ang'ania kwenye uandishi wa habari, nisingekuja kupata kazi insurance, nikapata kampuni ambayo ilikuwa ni nzuri, mpaka nimekaa kule na Mungu akanisaidia, nikapata na pesa, nikaondoka, na leo niko kwingine. Kwa hiyo nataka kumwambia mtu mmoja au binti especially, mimi mabinti ndio shida zangu, kwamba usije ukachanganywa na maisha ya kutaka haraka. Hata wahenga wanasema haraka haraka haina baraka. Sema tu ama Gen Z wasianze kutubadilishia methali. Leo nimecheka, kuna methali Gen Z wanazibadilisha, eti akiba haiozi. Wamepiga matunda wameweka hapo, wanasema hivi akiba imeoza, wahenga wanashangaa. Kwa hiyo wasitubadilishie hizi, lakini unaambiwa kweli haraka haraka kwenye chochote haina baraka, unless iwe ni haraka nzuri ya kusema unaweza ukamfanyia mambo ya haraka, ukatafuta kwa haraka, ujue kwa haraka na ukapata thamani, Ukaona thamani ni Mungu tu.
Jamani.
Yaani ni ya Mungu peke yake.
Mm.
Kwa sababu hata mtu ukitaka kumfuata sana ila haraka haraka mimi nije tu kama sasa hivi. Ah, Rebecca, nipe, umeshanipota nipe hivi. Nipe tena. Sina utanishtukia kwamba wewe vipi? Kwani imekuwa shida tena?
Mm.
Umeona eh? Kwa hiyo dilemma ni kitu ambacho kinampata mtu yeyote. Sasa ukiwa kwenye dilemma unatakiwa ufanyeje?
Yaani kila siku nadhani na Tanzania ndio vingi, mi naonaga hata yani vile vitu simple tu, mtu unasafiri, mimi ndio naisafiri nara nimesimamishwa na trafiki na najua na kule natakiwa nifike muda gani, nigeuze, nifanye nini. Yaani unaona ngoja tu nimpe nimuhonge, na unajua kuhonga sio haki, lakini you just have to give ili ufanye nini, uondoke. Kwa hiyo lakini baadaye ukikaa kikweli unasema "Hivi kwani kuhonga ni haki ambayo Mungu anaturuhusu au sio?
Yaani mimi kwa kweli
Au hizi ndo dhambi zile ndogo ndogo?"
mimi kwa kweli nasema kitu ambacho nasema naweza nikashangaa nikatoa testimony ya mdogo wangu
Mm.
huyu ambaye nisimtaje jina, lakini kuna mdogo wangu ambaye ananishangaza na alinishangaza sana. Wakati tuko Afrika tumeshikwa na traffic. Yaani kwanza kosa, kwa kusema ukweli, pale ndo naambiwa kwamba palikuwa hapana hata kosa.
Kosa, ehe.
Walikuwa wametengeneza new stand ya mabasi, yani wamehamisha. Kwa hiyo wao wenyewe hawajaweka hata vibao kwamba pa kuingilia wapi, pa kutoka wapi, yani ilikuwa haionyeshi, na kama ilikuwa inaonyesha ilikuwa inachanganya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kumbe sisi tumeingilia pa kutokea. Sasa tumefika pale, tumemshusha mtu aliyekuwa anaenda kwenye basi nani kuchukua basi, tumerudi kwenye gari, kaja mdada anaanza kuongea, wewe unaona, wewe ushangai sijui nini nini, afu hata kuongea, unajua watu wakiwa kwenye nani, mara nyingine kwenye mamlaka madaraka hawajui kuongea.
Madaraka. Mm.
Nikaona mdogo wangu kuna wewe akiongea, unajua huyu ashakasirika. Kwa kusema kweli, alikuwa na a lot of money, angeamua tu kumwambia dada, chana na hizo, shika kanywe soda ishi. Unaona? Lakini ameanza sijui shida yako ni nini? Wewe shida yako ni nini? Usiongee na mimi, wewe niambie. Nitaandika, andika. Kwa sababu kuandika si una
Unapewa unatoa 30,000
30,000 inaenda kulipwa serikalini.
serikalini.
Akamwambia andika. Japo tulikuja kwenda tena, hata nimesahau kuwauliza, labda wakisikia hii wataniambia. Baada ya hapo akawa anaangalia hii nani iliyoandikwa imetoka. Tumeenda mbele tukasimamishwa na trafiki mwingine, sio kwa nataka nini, lakini kila kitu kawa okay. Akamwambia angalia sijui nini, akawa anasema sticker, sijui sticker anaenda kwa usalama I think. Akaangalia na yule wamekakana wenyewe kama vile walikuwa wanataka nini, pesa. Huyu mdogo wangu yuko, mimi simpi mtu pesa ambayo sio ya sababu.
Mm.
Kama mtu amefanya kazi yake vizuri, nikaamua tu mimi mwenyewe kusema ngoja nimpe akanywe soda, tampa, lakini sio mtu anitafutie kosa la kijinga eti nimpe na muongo.
Mm. Kosa la ambalo halina msingi.
No. Kwa hiyo nafikiri ni msimamo ambao kweli kila mmoja akiamua kusema kwamba natenda haki au nataka hiki kitu kiende kwa haki, hatutamkosea Mungu.
Mm.
Lakini ni kweli huwa ni dilemma, hata kama ni kitu ni cha kwako wewe,
Mm. Mm. Mm.
Bado unaona nikimuhonga huyu kiende haraka, si kwa nini?
Mm. Yaani hata vingine tu sisi haya wa huku ukiwa umenani hata Bongo siku tu unajisikia leo sitaki kwenda kazini, naumwa wala uumwe hata mafua una.
Hiyo mimi nishaachaga hiyo. Ngoja nikwambie, mimi shida yangu bwana, wakati mtoto mdogo, yeah?
Mm.
So unajua mtoto mdogo watu wanakuwa wanategemea kwamba mtoto yani baridi weather ikichange mtoto anaweza akapata mafua, na watoto wakiendaenda hivi shule, yani watoto wakiwa wakienda shule ndo anarudi huyu anapona leo, kesho mwingine anakuja nayo anarudi tena eh?
Mm.
Basi mimi nilikuwa nikiwa sitaki kwenda kazini, napiga simu hamuoni kazini, nasema wakati mtoto wangu mdogo, nasema kwamba mtoto wangu aliniletea flu.
Kazini au shule? Ah, kazini, okay. Eh. Ah, kwa ajili ya mtoto.
Nadanganyia mtoto. Huwezi amini, mtoto mzima, mi nimesema mtoto ana flu.
Mm.
Nikirudi nyumbani Rebecca, mtoto alikuwa mzima na ameenda shule. Kesho yake mtoto anaamka na flu.
Unaona,
Baadaye nikasema cha kwanza siku notice. Nikasema mara ya pili. Nikagundua nikasema no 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 no. Kwa nini namtesa mtoto?
namsingizia mtoto.
Nikaja nikasema ngoja na mimi ni test zali kwangu.
Mm.
Nikalala sikio, nikaamka nimechoka. Nafikiri siku hiyo sijui nilikuwa na kipindi hicho napenda kuwatch watch hizi movie za Kinigeria. Kwa hiyo nilikuwa ukianza part 1 na mimi ndio maana sipendi kuwatch kwa sababu nikianza part 1 nataka mpaka part 3 iishe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimejikuta nimelala saa 9, saa 12 niamke. Unaamkaje?
Mm.
Nikashika simu. Ti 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 ti. Sorry, I'm not coming, I'm not feeling well. Sio kwamba sijalala, I'm not feeling well. Nimekata simu. Haya, tupe namba yako.
Nimetoa namba, wameregister kwa kama naumwa. Eh? Kesho yake nimeamka naumwa. Tokea hapo ndo nilipojifunza nikajua, I say midomo ina nguvu na maneno yanapotoka unakiri.
Umeona? Unakiri.
Kwa hiyo mara nyingine we say things just like ngoja nidanganye, kwani atajuaje? Yule hawezi kujua. Lakini unapata, yani unatengeneza, na usipokiona immediately, mimi nashukuru Mungu alikuwa ananifundisha immediately.
Onyesha immediately, yeah.
Usipokiona immediately ina maana kitatokea huko mbele, alafu wewe ndio umeshasahau, na hiyo ndio shida kubwa.
Yeah.
Lakini pia nayo
Hata kuua watu.
eh?
Kuua watu. Umeshasikiaga watu wanaua wenzao? Anasema nimefiwa na mama yangu, nimefiwa na nani, wakati mtu hajafa au alishakufaga anamuua tena.
Kwa mdomo. Oh.
Mungu atusaidie.
Hawa kuwauaga tena hapo sawa.
Watu wanawaua.
Au ni bora umuue mtu. Yaani wewe usisingizie hicho ni yeah, that is too serious.
Yeah, ni serious, lakini Mungu atusaidie jamani.
That is too serious. Lakini kuna vitu vingine ambavyo kweli mtu anaona yuko very kwenye dilemma moja hivi, labda kama kuna mdada mmoja naye alishamuaga mtu alafu kweli akafiwa hivyo hivyo, kaenda zake Afrika, kafika ka overstay, anajua kabisa amekata tiketi ya kurudi kama a week after. Kwa hiyo kufika kule akaamua kufoji cheti akakituma kudanganya nimefiwa na fulani. Huwezi amini, alirudi akafika kazini akakaa, amekaa kweli, after a week sijui tu yule mtu amekufa. Haya, unarudije tena?
Umeona?
Ikabidi sasa atake kuua mwingine, nikamwambia utaua na mwingine wataisha wote. Kwa hiyo bora acha hii wiki ipite, alafu utafute reason nyingine tukupe tu unpaid. Umeona? Kwa hiyo tunachotaka kusema, hebu dilemma isikufanye ukachagua kitu kibaya. Kwenye kila kitu, hebu kuwa kama huyu bibi ambavyo leo amejikana.
Nimekiri dhambi zangu, yani kaambia Mungu naomba unisamehe.
Na mimi kwa kusema kweli nasema shetani ni mjinga, kwa sababu mwanzo mimi ndio nimekwambia kwa hiyo unataka kutenda dhambi.
Yeah. Alafu unajua kitu gani kimenishtua? Nikasema huyu shetani asije akatafuta mlango wa kuingilia.
Umeona eh?
Yaani akakitafuta hicho tu kiuongo kidogo, alafu akaanza kupata mlango wa kusema ehe, mtu mwenyewe muongo.
Umeona anataka huyu. Kumbe huyu anataka, yeah, it's true.
Mtu mwenyewe muongo.
Ameshindwa kwa jina la Yesu.
Nikasema we.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo kwa kweli jamani, chochote ambacho unaona uko katikati, kama unashindwa kuamua, whether ni mchumba, whether ni kazi, hata kazi mara nyingine inaweza ikawa tu ni kazi kwa kawaida kama kazi, kwamba unakuta huku kunaonyesha kuna donge nono, lakini maybe pana kitu cha kumkosea Mungu, na huku kingine kunaweza, na mara nyingine kunaweza kuwa hata hakuna kitu chochote cha kumkosea Mungu.
Shindwa.
Inaweza ikawa ni tamaa zetu tu kwamba nataka
Ni tamaa au tumezoea kudanganya. Kajisemea nani, nimemsikiliza siku juzi hapa karibuni akasema, jamani nyinyi, kuna watu wanadanganya, yani vingine havina hata faida, yani unadanganya tu kwa sababu unadanganya. Umemwona mtu unatoka hapo, unamuuliza ulikuwa, nimetoka huko, umetoka wapi na umetoka hapo?
yeah, sasa yeah. Yeah, lakini sasa ndo nataka kusema kuna ile dilemma ya kikweli ya bila kudanganya, ya bila ubaya, ya kusema mtu umepata kazi, labda umefanya application ukapata kazi tatu.
Ya bila kudanganya. Yeah.
Hapo lazima uwe na dilemma. Lazima uangalie hii wanalipa vizuri, lakini labda holiday zake chache, hii nyingine labda wanafanya hivi, lakini hivi hivi. Kwa hiyo unaweza kukuta sehemu nyingine ni pana hela nyingi, lakini hapakuruhusu kwenda kusali mpaka Jumapili wewe unafanya kazi. Umeona eh? Kwa hiyo kila kitu ni kurudi kwa Mungu, kuambia Mungu nina hivi vitu, what do I do? Kwa sababu mara nyingine sio kwamba kila kitu lazima kweli uende mpaka sasa ufunge siku 40 kuombea kitu. No, unaposema kitu Mungu anasikia. Kwa hiyo Mungu akisikia atakusaidia nini cha kuchagua. Kwa hiyo utatoka kwenye dilemma ukiwa na ushindi. Na mimi nakupigia makofi kwa kusema hiyo.
Tunamshukuru Mungu kwa kusema. Tunamshukuru Mungu aliyeni, yani imeniumiza yani kabisa nikala hapana, isingoje tu nili. Ngoja nili.
Yeah.
No.
Yeah.
Kwa hiyo wapendwa, tunaomba na wewe kama basi unayo dilemma yako moja iweke hapo chini na sisi tusome, tujifunze. Hata next time tukija kama hapa kurekodi tunaweza tuka mention dilemma ambazo watu wanakutana nazo katika maisha apart from these ambazo tumeziongelea sisi. Na je, uamuzi gani ulichukua? Usipopenda kusema yote hayo, lakini unaweza ukasema kwa kodi, ukasema hata mtu fulani, sio lazima useme mimi. Basi Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Msisahau kusubscribe, kushare na kulike. Amen.
Amen.